Kizinga JR kwema?
Bana kwema.
Naona dakika za jioni msie Mzania leo kafaa.
Za jioni ndio. Kaweka. Asofa kafaa na kaweka.
Hivi mmemfanyaje Dube leo?
Sio kumfanyaje? Mimi nilikwambia watu wameiba viatu na soksi za Dube. Dube unamfahamu alikuwa yule mwana mfalme? Sio yule. Mimi ndo nakwambia. Na niwashukuru viongozi wote walioshiriki katika kuhakikisha timu inakuwa safi na salama. Umeelewa? Viongozi wa matawi, wazee wetu, baada ya kugundua kwamba hii timu sasa wenye chuki na roho mbaya walikuwa wanaipeleka shimoni, kwa sababu Yanga hii kwa peke yako huiwezi. Waliona kitu pekee ambacho kinaweza kuizamisha Yanga ni kuitia mauchawi yale maurozi waliokuwa wamekamatwa nayo South Africa, ndio wakaamua waitie sasa. Wameshirikiana, tunajua ziko timu hizo tatu tumeshawajua.
Zipi na zipi?
Ubaya Ubwela wameshiriki, Ubaya Ubwela wajui, na wale watoto ambao tumehama baba mwenye nyumba wale wameshiriki, na mtoto mmoja tunamjua, tumemhifadhi, lakini yule ni mtoto mdogo, hakuna anachopata.
Nani hao? Simba? Yupi huyo?
Watu hawa wameshiriki. Mimi nakwambia hivi, pongezi kwa viongozi wote wa matawi na viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa iliyofanyika kuhakikisha sasa timu inatoka kwa maharamia waliokuwa wanataka kutukwamisha sisi. Hii timu ya Wanaafrika Mashariki na Kati, acheni chuki na roho mbaya.
Goli la Dube tutegemee nini kwake yeye? Maana ndo kafunguka ama vipi?
Kwanza Yanga imekuwa safi sasa hivi mpya. Ndio maana unamuona Dube anaingia anaweka. Kaweka Dube. Sawa? Mimi nakwambia kazi iliyofanyika ni kubwa. Sio, umenielewa? Nakwambia hivi, jini limetoka, mganga yuko hoi. Mganga wa kina Mandala mpaka sasa hivi wanalia huko. Wanasema baba vipi tena? Kitu ambacho hawakukitegemea. Wanaona watu Azizi anakuambia mimi sasa hivi nimekuwa mpya. Azizi anatoka hapa katia bleach. Bleach inang'aa hivi. Yaani ile bleach inamaanisha sasa tunakwenda tuko mpya. Pacome katia kitu kimeenda kiko hivi. Mama mae pale hiyo gongwa huku na gongwa huku.
Kusema waliomwibia Dube socks na viatu vimerudishwa.
Vimerudi. Wezi waliiba wakasema Dube asifunge adhalilike. Kwanza walikuwa na chuki na roho mbaya. Katika nchi hii hakuna watu wenye roho mbaya kama hao niliokuambia, watu watatu ambao hawaipendi Yanga, na tulishajua walichokifanya, na ndio maana nakwambia hivi mpaka sasa hivi jini katoka, mganga wao yuko hoi.
Sasa nyewe mmefanyaje?
Elewa, jini katoka, waliokuwa wamemtuma wao kafa na yuko hoi.
Sasa mmetumia na nyewe nini fulani hapo
Nakwambia hivi Yanga hii, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Yanga iliyokuwa inamfunga kila mtu, alafu Yanga hii ilikuwa haijaruhusu goli hata moja, lakini tumekwenda mchezo wetu wa mwisho Zanzibar, tumemfunga Black Star. Tunatoka pale tunakuja kucheza na Azam, tunaangukia hapo hapo shimoni moja kwa moja mpaka juzi, kwa sababu ya mtego walioutega.
mpaka leo pia.
Sio mpaka leo.
Sasa leo si mko mnafungwa.
Yaani tamaa zao walikuwa wanatamani sisi na leo tupoteze, lakini baada ya lile goli kuingia la Dube dakika za mwisho, mganga hoi kule, mganga wao waliomtuma kutuharibia timu yetu yuko hoi. Mimi nakwambia mganga yuko hoi. Na yote walisema Yanga kwa nini anaonekana ndo timu pendwa hata serikalini? Kwa sababu Yanga, yani huu ni wivu waliokuwa nao. Yanga amekusanya pesa nyingi sana za mama. Ndio milioni 87 tumechukua tangu mashindano yameanza ya klabu bingwa. Milioni 87 tumechukua pesa za mama. Roho imewauma. Roho imewauma, wakaona huyu mtu kwa namna kipekee peke yake huyu hatumuwezi. Ndio maana wakatengeneza hilo bomu ambalo mpaka sasa hivi limetoka. Mganga yuko hoi. Mganga wao mpaka sasa hivi yuko hoi na ameacha kazi. Ameambia bana, kinachokuja mbele mimi sikiwezi. Waacheni waende wakachukua kombe lao la klabu bingwa barani Afrika. Sasa moto umewaka. Mazembe anakuja kutupa pointi 3 hapo.
Nani wametoka suluhu. Yanga wamejikaza mechi ya kimataifa, wameingiza nao kimoja angalau. Sijaona hata goli moja ambalo limeingizwa katika mechi ya kimataifa. Sasa hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba Yanga ndo imefunguka ama vipi?
Gari limewaka. Mimi nimekuambia toka mwanzo bleach zimewekwa mpya. Azizi wakati anaingia mtaani waliandaliwa watu wakuwa wanakwenda kumshikashika hivi. Hey, Azizi kumbe ndo wanapakaza uchafu uchafu. Azizi akikata kona hivi kisijui nini nini walikokuwa wanamuona kule. Hey, Azizi mtu anashika hivi kumbe ndo anaenda kumpaka paka vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana nakwambia sasa hivi Azizi kawa mpya na bleach limewekwa jipya. Pacome tena amewekwa bleach jipya. Timu imeanza kuwa mpya ile pale. Ndio maana unaona dimba la kati ya Daktari Khalid Aucho leo yupo. Umemwona Clement Mzize alikuwepo. Ile ndo Yanga.
Ambao sisi, na niwaambie wana Yanga popote ulipo, timu yako imerudi. Huu mpira tuliopiga kipindi cha pili, wale itakiwa afe goli 4 Mazembe.
Mazembe hao.
Mazembe itakiwa afe chuma 4. Na kilichomwokoa Mazembe ni kwenda kanisani.
Wa Yanga hii.
Mazembe ameenda kanisani, nakwambia.
Uliwaona?
Kama sio kwenda kanisani Mazembe, yani leo alikuwa anakufa 4.
Sema walihofia Yanga.
Ndio, wewe unafikiri Yanga hii wewe Dar es Salaam Young Africans, vijana wa Afrika waliofia kabisa. Mimi nilikwambia juzi ile kwamba Yanga hii Mazembe mtoto mdogo, na ndio maana alikuja darasani kwetu kujifunza.
Kuja kujifunza.
Alishakuja darasani pale, viongozi wake wote tukawafundisha namna ya uendeshaji wa timu. Watu hapa majirani au ubora hawa roho zao ngumu ngumu tu hawataki kuja kujifunza. Ndio kama Mazembe amekuja, we nani? Alafu wote sisi hawa watu wa klabu bingwa. Kwa hiyo tunaruhusu wale wa klabu bingwa waje kujifunza kwetu sisi. Hatuwezi kuruhusu watu wa kushirikishwa huku waliofeli ruza, hatuwataki. Kwa hiyo tuliona namna ambavyo tunafanya sisi ni kuhakikisha kwamba wa Mazembe tunawanyonyoa. Na tuliwaambia mtatusamehe. No doubt katika hili hapa tunataka point. Wamekwenda kanisani kuziwia kipigo cha goli 4. Ndio maana unaona magoli yalikuwa yanakoswakoswa pale. Kwa hiyo tulikuwa tunawapiga chuma 4 Mazembe.
Tumzungumzie Side. Leo Side kafanya kitu gani leo?
Side gani?
Ibrahimovic.
Hatari. Nakwambia German machine. German machine, unaona kitu alivyokuwa anavifanya. Kaanza na viungo wengi pale kati.
Mwanzo alikuwa haelewi.
Nakwambiaje, kaanza na viungo wengi pale kati. Yaani pale ametia giligilani, kitunguu yasini, sijui hoho, sijui vitu gani, vitunguu maji mpaka vitunguu swaumu, kaanza navyo pale katikati. Mudasiri ya haya basi, Duke Abuya, Daktari Alidi Waucho. Nyuma, yule ndo mlinzi mpaka ufike huku unaanzia pale. Ndio maana unaona leo Dickson Job, Ibrahim Bacca kulikuwa kuna utulivu wa hali ya juu. Umeelewa? Makosa yale, lile goli ni makosa ambayo yametoka kwa Kibabage. Lakini next time atakuja ikiwa yuko safi. Umeelewa bwana? Na nakwambia hivi, Kibabage pale angekuwepo Boka, wala hata cross moja usingepiga. Boka angekuwepo pale, hata cross moja usingepiga. Na ameshapona.
Angefanya nini?
Kapona tayari.
Boka angefanya nini?
Na umjui kifaru? Boxer ile pikipiki. Yeye boda boda wale wasingepiga faul hata moja, cross hata moja. Mimi nakwambia.
Nao warefu wale.
Ule urefu si ndio akina Boka ule? Ule urefu na urefu wa Boka kuna tofauti.
Sababu si wapo wengi.
Ndio maana nakwambia hata lile goli wamepita kwa Kibabage. Kwa sababu namuona Kibabage mfupi. Miongoni mwa watu wafupi duniani Kibabage yumo. Ndio maana wamepita pale wakamwaga maji yale. Tofauti na kupita kwa Kibabage wale wasingepiga cross hata moja. Na mimi nakwambia kabisa, Mazembe wameatimba. Tunataka pointi 3 za Mazembe. Tukitoka na Mazembe tunachukua pointi za kutosha wapi? Kwa Mwarabu tunaye.
Hapo atakuja tu.
Tunakuwa tuna pointi ngapi? 3, 6, 7. Tunamaliza mwisho tuna 10. Maajabu ya mpira katika dunia yanakwenda kutokea. Alifanywa Ulaya yanakuja Tanzania. Mtatuheshimu na mtakubali. Jini katoka
Baada ya mechi hii tuione robo finali.
robo finali, mimi naiona. Na nilikwambia na ninarudia tena kukwambia, maajabu ya mpira ambayo wengi hawatupi nafasi sisi. Tunakwenda kuingia robo finali. Na tukishaingia robo finali tunawapa taarifa kafu, tupeni kikombe chetu.
Acha.
Nakwambiaje?
Sasa na uhakika gani so?
Ha? Jini kashatoka. Nakwambia hivi, Yanga iliyokuwa inapiga mpira. Yanga sisi tulikuwa tuna hadhi ya kucheza na Waarabu. Tulikuwa tuna hadhi ya kucheza na wazungu. Mzungu anakuja hapa, tunacheza naye South Africa. Mzungu anaomba mpira uishe. Max anapewa jezi, mtu mzungu anamfuata Max, anamwambia Max chukua jezi. Umeupiga.
Hesabu ya Max vipi kwanza?
Watu wanaona huyu Max huyu atakuja kusumbua dunia huyu. Wanakwenda kumtupia jini. Sasa jini kashatoka. Mganga wao yuko hoi.
Max mbona ametoka kipindi cha pili mwanzoni tukachomoka.
Nakwambiaje, hiyo kazi mwachie German Machine. Aliona mpira toka mwanzo jinsi ulivyo. Na ndio maana alifanya mabadiliko makubwa mno. Baada ya kuona namna ambavyo tunakwenda, akawatilia vitu. Zile sababu alizozifanya umekuja kuona ni kiasi gani Mazembe wamekuwa wanahangaika. Wewe hujaona Mazembe walivyokuwa wanahangaika? Umeona? Mazembe wanahangaika mpaka wamepaki basi. Na Yanga hii kikuforce paki basi ni kama Simba walivyofosiwa. Dakika 89 sijui 85 wakalazimishwa wajipachike wenyewe. Kwani unafikiri ile adhari ianzia wapi? Nakwambia hivi, na kesho tena tuko pale. Mimi niko uwanjani.
Kesho vipi kesho?
Nawapa taarifa, kesho nipo uwanjani. Si ubaya, basi geuza. Tunakuja pale uwanjani. Ukimuona Kizinga amekuja pale, basi ujue Shemaroni Fondo atachukua, atajiweka.
Watu wanasema Pacome kazeeka.
Hao ndio wanasema, kwa sababu wameona zile bridge.
Ila bleach imewekwa rangi ile. Wanafikiria bleach ya Pacome uzee ule.
Anaficha mvi.
Hasa kama wanasema kazeka, waulize tarehe 8 aliwafanya nini?